J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup?
Turudi kwenye ligi kuu ya NBC nyumbani hapa baada ya timu zetu kutoka kwenye michuano ya CAF. Tunafahamu kabisa Simba Sports Club mnyama akimkaribisha Tanzania Prisons, yeye kama yuko nyumbani Simba. Tuashumu mchezo wa kimataifa mabao 6 ambao amewapata yataakisi vipi kuelekea katika mchezo huu na jicho lako litarajie nini katika mchezo huu?
Yes, mabao 6 dhidi ya Jwaneng Galaxy, wote performance. Lakini nyuma yake kulikuwa kuna mabao mengine 6 dhidi ya TRA kwenye FA. Nyuma yake kulikuwa kuna trendi nzuri ya matokeo ya ushindi kwa JKT 1-0, Geita 1-0, pamoja na michezo ya nyuma kabisa ile ya kina Mashujaa pamoja na Tabora. Yes, nafikiri wamekuwa na trendi nzuri tangu waliposare dhidi ya Azam. Hawajapoteza mchezo wala kusare tena. Wameendelea kushinda game after game. It's a very winning mentality ambayo unatamani kuwa nayo kwa timu yako. Na nikwambie tu Clinton, mmoja kati ya vitu ambavyo huwa vina boost uwezo wa kimbinu wa mwalimu ni anapocheza kwenye michuano hii ya kimataifa migumu, kwa sababu anakutana na timu ambazo zimewekeza katika ubora, zimewekeza katika uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, zinakuwa zina mabenchi ya ufundi yenye walimu bora. Kwa anakuwa kama aliingizwa kwenye mtihani mgumu sana. Akija kwenye mtihani wa nyumbani huwa kuna mawili. Bahati mbaya timu unazocheza nayo ligi moja, unaweza kuwa umetoka kuifunga timu ngumu hata bao 4 na ni timu kubwa, alafu timu ya nyumbani ikakukamata. Ni kwa sababu mnafahamiana kwenye tamaduni, kwenye namna ambavyo mnashiriki kwenye viwanja hivyo hivyo, mnacheza ligi hiyo hiyo, players wanafahamiana. Yani it's easy tu. Yanga na ubora wake wote anaenda kukamatwa pale na Kagera. Yani ni kwamba tutaruka nao, mbinu wakija nao hii tutakaa pale, wakifanya hichi tutakifanya kile, kwa sababu mnafahamiana na wanatambua ubora wako. Kwa hiyo ni mechi nzuri, one of the best games. Yani Simba dhidi ya Prisons, moja kati ya mechi kali kali, kwa sababu last time ilibidi Simba kukomboa kwanza bao ndo washinde bao 3. Kama unakumbuka ni mechi iliyofanyika Sokoine, Simba anashinda 3-1. Walianza kufungwa na mchezaji aliyewafunga Simba Sports kwa free kick, kwa sasa yuko Simba Sports, Edwin Balua, kwenye raundi ya kwanza alifunga kwa free kick. Golini alikuwa amekaa Ali Salim, lakini nafikiri Chama alichomoa, baadaye Saido akascore kwa penalty, baadaye mechi inaelekea giza kabisa, Simba akapata ushindi. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ngumu, tough pale Sokoine, lakini this time unakutana na mambo makubwa mawili ndio yatakayoleta utamu wa mchezo. Unaikuta Simba ambayo imeendelea kutafuta clean sheets, wanashinda michezo tena bila wavu kuguswa. Defense yao imeimprove. Sasa unaongelea takriban michezo isiyopungua 8 Simba ameruhusu mabao moja tu, lile la Azam FC. Sababu kwa ASEC hawakuruhusu bao, kwa Jwaneng hawakuruhusu bao, kwa JKT, kwa TRA, kwa Geita, kwa Mashujaa, kwa Tabora United, you understand eh? Kwa hiyo unaongelea wameshacheza takriban michezo 7 mtawalia bila wavu wao kuguswa. Nafikiri ukimweka na Jwaneng hiyo inaweza kuwa michezo 8. Lakini unakuta Prisons ambao wamehama sasa kwenye falsafa yao ya zamani ya Pira Gwaride. Wale wachezaji ambao walikuwa ni Pira Gwaride style, Pira Gwaride material, wapo kwenye kikosi, sio? Kina Samson Mbangula, Ana score kadri anavyotaka. Zamani Jamie Vardy wakati Leicester City ya msimu 2015-16 wanakuwa mabingwa, kwa sababu walikuwa wanafunga karibia kila game, wanabeba bango Jamie Vardy on tour, he scores when he wants, yani anafunga kila anapotaka. Lakini Mbangula amekuwa na performance nzuri, amesha score nafikiri bao 2 katika michezo mitatu iliyopita. Wao wamekuwa na run nzuri. Wale Pira Gwaride wamechanganyiwa baadhi ya players ambao hawa sio Pira Gwaride, yani ni pira burudani, pira possession. Hao unaongelea mwanzo walikuwepo kina Omari Abdallah Omari ambao amekwenda Mashujaa, lakini unaongelea hawa kina Zabona Mayombya, sio? Ni aina ya players ambao wanataka kuchezea mpira kama mwalimu anavyotaka. Lakini fakta yao kubwa ni mwalimu mwenyewe Ahmad Ally, ambaye zamani alikuwa KMC kama kocha msaidizi chini ya Timana Thierry, chini ya Habibu Kondo. Ni miongoni mwa makocha ambao wamekwenda kupeleka taswira nyingine tofauti kwa Prisons, kwamba si lazima sisi tuwe timu inayopaki basi, si lazima tucheze timu inayocheza solid, tunaweza tukachezea mpira na sisi kama soka la sasa linavyotaka. Na imempa mafanikio kwa kiasi fulani. Unaona kwenye michezo mitatu yao ya mwisho tangu mchezo wamepoteza Sokoine dhidi ya Young Africans, ambao vigogo wote wawili wamepata matokeo pale, Simba na Yanga wote wameshinda pale Sokoine. Ni Azam tu peke yake amesare 1-1. Utaona ndani ya michezo hii mitatu ya mwisho, mchezo wa Tabora United, mchezo wa Singida Fountain Gate, yote walishinda. Lakini wao wakaenda kukwama tena kwenye sare dhidi ya Azam. Kwa hiyo kwenye pointi 9 waliopaswa kuzikusanya ndani ya michezo mitatu, wamekusanya pointi 7. It's a very good run. Yaani ni run nzuri sana kwao. Kwa hiyo wanakutana na Simba Sports ambao nayo tumeshaiongelea run yao. Wako katika dunia yao kwa sasa kwa maana ya performance yao uwanjani. Mwalimu ameipata rhythm ya mpira. So kwangu mimi ni moja kati ya game bora, hasa ukimtazama Prison ambaye haji kama ile Prison ya wakati ule, fullback ya Sukile, kulia utamuona Michael Ismail Mpesa, Nurdin Chona na Vedastus Stephen Miambi, sijui Jeremiah Amini Jumanne Elfadhili kwenye eneo la kiungo na kina Charles Lambert Sabianka. Timu ilikuwa ngumu, yani unaona nilitrain mpaka ma striker wanarudi kupaki basi. Lakini kama watapishana nafikiri Mwalimu Ahmed Ally anaweza akaadhibiwa. Lakini kama atacheza kwa discipline na namna ambavyo amezi approach hizi mechi kubwa za hivi karibuni, kwa sababu ndani ya hizi mechi tatu zilizopita ni amecheza na top 4 ya msimu uliopita, Singida Fountain Gate pamoja na Azam, na ni timu zimecheza shirikisho msimu huu. Amecheza kwa ubora wa hali ya juu, amevuna pointi 4 kati ya 6. It's a very good game.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.